Kaka.
Janet.
Nilitembea gizani, macho yamechoka kuona.
Karimu, Karimu.
Wewe boy vipi wewe? Ushaanza kuleta taarabu zako, si ndio? Mimi sikusikizi chochote. Sitaki kuelewa. Umeelewa? Jikatae mimi nijikatae. Chukua time yako boy.
Karimu, hata kama watu watasema maneno mabaya kiasi gani kunihusu mimi, ila nilitegemea wewe kama rafiki yangu wa kitambo utakuwa upande wangu Karimu.
Ushaanza kujamba jamba vitani au sio? Unajambia jangwani mavumbi kibao, si ndio? Oa, sikiliza. Maisha ya kweli, maisha ya kibinadamu sifagilii sasa hivi. Hizo pigo unazoleta za kishamba. Umeelewa? Oa, mimi na wewe tulikuwa zamani tu. Oa, wewe dukani kwako huko mimi. Oa, ishi na maisha yako. Usinifagilie nisikufagilie. We nini wewe boy? Au ushaanza kuleta pigo za kibasha sasa hivi? Unashubukia wanaume wenzako?
Karimu, leo hii wewe kunifanyia mimi hivi? Eh? Uliokuwa unakuja dukani kwangu nakupa vitu bure, unga na vitu vingine. Leo hii unaniona mimi sifai? Eh? Na unaongea maneno ambayo yani sikutegemea kama rafiki yangu ungeongea hivyo.
Au sio? Kwa hiyo ulikuwa unanipa vitu vyako kindondokela ile namna gani vipi mimi nikusupport kwenye issue zako? Wewe, usi unataka kuniua pale. Oa, sikiliza. Usikilize tena. Oa, naongea mara ya mwisho. Wewe kugundua dakika za mwisho kuna vitu unavyofanya sio kweli, afu maisha ya kweli, maisha ya kibinadamu Mungu na masela sasa tufagilii. Atufagilii pigo kama hizo. Oa, wichi wichi sasa tuelewe. Afu kibantu unajua unaelewa. Oa, jikatae. Oa, usinijue nisikujue. Chukua time. Kitobo wewe.
Bulldozer. Nilitembea gizani,
Kwa kweli nimeshajua.
macho yamechoka kuona,
Nimeshamjua nani rafiki na nani adui.
kila njia
Wale watu wote ambao nilikuwa nategemea ni kama marafiki zangu wa karibu, lakini leo hii wote wamegeuka kuwa maadui na kuniangamiza, kuniteketeza kabisa mimi niteketee.
kila saa ni kilio, lakini moyoni mwangu
Hata Karimu niliokuwa namtegemea leo hii amekuwa ni mtu mmoja wapo wa kunihukumu.
ulinisubiri usiku wote. Bulldozer.
Jirani! Chacha! Chacha!
Wewe ni mwanga wangu, bulldozer, giza linaondoka, walitawala kwa hofu.
Wewe ni nani?
Chacha hayupo, ametoka mara moja.
Nimekuuliza wewe ni nani unaotoka huko chumbani kwa Chacha?
Wewe nani hasa unaweza swali kama hilo?
Afadhali umerudi. Mamangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Chacha, naomba unisaidie.
Sofia, mamako ni mtu mzima. Mimi nawezaje kwenda kumtafuta mamako? Na mtu mzima anawezaje kupotea?
Yaani wewe Chacha uelewi. Mamangu yani amepotea, amechukuliwa na
Mamako amepotea, amechukuliwa na nini?
Bulldozer.
Chacha please. Nipo chini ya miguu yako. Naomba yani tutoke mimi pamoja na wewe. Tuende tukamtafute mama. Mama amepotea. Nielewe basi.
Wewe. Nisikize kwa makini Sofia. Mimi sio jeshi la polisi, lakini pia na mambo mengi sana ya kufanya. Siwezi kwenda kumtafuta mamako hata kidogo.
Ah, Chacha. Kumbuka kabisa yule ni mama yako mwenye nyumba. Na anakulalamikia kabisa amepotea. Nakwambia tena tukamtafute, unaniambia una kazi za kufanya kweli?
So
Mimi nilikuwa nakuomba, niko chini ya miguu yako baba yangu. Nakuomba tutoke mimi pamoja na wewe. Twende tukamtafute mama.
kwa hiyo humo ndani pana chips na soda. Kwa hiyo utakunywa hivyo. Mimi ngoja nitoke kidogo mara moja. Alamsika.
Chacha! Chacha!
Sofia, vipi udugu wangu? Uko poa? Wako shosti.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Yaani hapa mwanzoni nimechanganyikiwa. Mamangu amepotea.
Eh? We. Mama amepotea? Au ndo tayari kishaingiliwa?
Acha ujinga basi. Yaani mimi naongea nipo serious unaleta makuzi. Kuna taarifa zinasambaa hapa mtaani kuwa pale dukani kwa Isaac anafuga msukule dukani kwake. Umeshazisikia?
Ndio.
Basi huo msukule umetumwa na mama pale dukani.
Ah? Usiniambie.
Cha ajabu sasa na cha kushangaza, leo msukule umemgomea mama kabisa. Yaani unamwandama njia nzima, umemkimbiza mpaka nyumbani na ametoweka naye. Hapa hata sijui ameenda naye wapi. Nimechanganyikiwa.
Ah? Hey, hey. Jambo la kushangaza najua hilo. Ni aibu hiyo. Sasa inawezekanaje? Yaani msukule, ninavyojua mimi kaida ya msukule, msukule unamfuata sheria ya yule mtu ambaye umembadilisha kuwa msukule. Hey, ndio inavyokuwa hivyo siku zote. Sasa inawezekana kana za vipi hapo? Au umeshaota makenda?
Yaani hata mimi mwenyewe ndugu yangu sielewi. Msukule kugeuka masharti ya mmiliki wake. Lakini mimi nahisi hapa kutakuwa na mkono wa mtu nyuma. Nahisi kama Isaac yupo katika hili. Japokuwa sio mchawi, lakini nahisi kama kaenda kwa mganga na ndio maana haya yote yanatokea.
Ah, we. Sasa Unahisi ni mkono nani ambao utakopo nyuma ya mtu?
Mimi nahisi kama atakuwa Isaac. Japokuwa yeye sio mchawi, lakini huenda labda akaenda kwa mganga na ndio maana haya yote yanatokea.
Labda. Sasa nisikilize kwa makini. Tufanye kitu kimoja. Leo usiku itabidi tuitishe kikao. Tukutane kwa ajili ya mazungumzo kuhusu hilo swala, lishakuwa zito. Sio, umenielewa hapo?
Sawa.
Hebu subiri kwanza udugu wangu, eh? Unaenda wapi? Sikia. Unajua mwenzako nimetoka kusubiri. Imenizidia. Unajua leo nimedamshi kwanza. Kama nilivyokuambia mguu ulikopoa kwako. Nije kwako nikutolee kodi zangu zile nini wewe. Nataka jibu langu.
Afu unajua una mambo ya kijingajinga sana wewe. Yaani mimi hapa nina stress, nimechanganyikiwa, mama kapotea na zurura kumtafuta, unaleta mambo ya mahusiano hapa. Wamesikia mimi na muda mahusiano? We koma wewe. Umenielewa?
Sasa hapo unaharibu. Sasa mahusiano yangu mimi na wewe, mtongozo wangu mimi na wewe sana vipi na masuala yako ya mamako? Sasa si nijibu tu jamani, unanipa jibu na ni best. Ndio Chilo udugu wangu nimekukubalia. Maisha yanaendelea. Au hutaki kuona udugu kama mimi pambe? Wewe unione kwanza nilipokuwa pambe nikubalie bwana. Achana masuala ya mama.
Nyo! Mshenzi wewe, mwanaume usiokuwa na mikazo. Mtazame kwanza.
Hey, hii ni singeli ya mtaa kwa wale wanaopambana maisha ya ghetto usiku na mchana, twende kazi. Asubuhi saa 11
Kumbe senge ina mangende tende ngende. Sasa mimi mikazo na mbona mimi na mikazo?
kuna jamaa wanapiga debe, wengine wanauza maji kwa jembe.
Mwenye nyumba. Vipi, mbona sielewi? Naona unatoa mizigo yangu, godoro, mabegi yangu unatoa nje. Shida nini?
Hebu nisikilize. Yaani hapa nafungasha virago vyako, ondoka nyumbani kwangu. Hii nyumba hii sipangishwi wachawi. Sijui utakuwa umenielewa?
Sasa unaanzaje kuniambia mimi niondoke na wakati nimelipia kodi ya miezi 6? Tena wiki iliyopita tu hapo. Mwenye nyumba. Alafu unaanzaje kusikiliza maneno ya watu mtaani? Yaani kwamba uniamini kiasi hicho?
Unajua unachekesha sana. Wewe unachekesha. Kwanza mimi nitakuaminije? Ukute humu ndani hata naingia na nakuta umefunga misukule yako humu. Alafu usichokijua mimi nyumba ya ulisi. Hii nyumba mimi ya ulisi ndio nifanya na vimba mjini. So unakuja unaleta uchawi wako hapa. Vipi? Eh? Mimi mwenyewe kijana kama wewe ujue.
Mwenye nyumba, lakini ungenisikiliza kwanza.
Nikusikilize nini sasa? Unachotaka nikusikilize nini? Eh? Wapangaji wenzako wote hapa wamesema hawakutaki, unakaa wapi sasa? Naomba uondoke. Alafu kingine usichokijua, mtaa mzima umeshauchafua. Yaani kila mtu anajua kwamba wewe ulikuwa unafuga misukulu ndani. Sasa sijui ni mpangaji gani nitakayempata atakayekuja kuishi humu ndani. Sijui umenielewa hapo? Cha msingi, chukua virago vyako kijana. Ondoka. Una cha kuongea?
Hana la kusema huyo. Kwanza baba yenyewe hana.
Ngoja nimwage maji ya upako mimi.
Burudoza.
Maana huyu baba usiku silali, yani konkonko mizimu hiyo. Misukule kabisa ishinde kwa jina la Yesu.
Nilitembea gizani, macho yamechoka kuona, kila njia ni maumivu, kila sauti ni kilio. Lakini moyoni mwangu kulikuwa na mwanga ulinisubiri usiku wote.
Muangalie kwanza.
Burudoza.
Mama J,
Ni nani?
jina langu naitwa Burudoza. Nafikiri hilo sio jina geni kwako.
Burudoza.